Karibu ndugu mtazamaji wa Chapesa Media, karibu kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 7 ya mwaka 2024. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti kwenye vichwa vya habari, ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Mangapi yameweza kuandikwa siku hii ya leo Oktoba 7 ya mwaka 2024. Mkononi mwangu nimeshika gazeti la Jamvi la Habari likieleza Dr. Biteko awasaha wanajamii kutenda mema kuacha alama. Ashiriki kumbukizi ya askofu wa kwanza wa AICT, asema vikwazo visiwavunje moyo viongozi wa dini, huku pia akieleza uandikishaji daftari la wapiga kura Mwanza Oktoba 11 hadi 20 mwaka huu. Watumishi wanne Kigamboni kikangoni. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari, taarifa hiyo ikimuhusisha Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ikisema kwamba Waziri Mkuu Majaliwa agiza wafikishiwe mahakamani. Gazeti hilo la Jamvi la Habari likieleza hivyo, aagiza kusimamishwa kazi Bi Amie mtango wa kitengo jumuifu cha Amana TAMISEMI. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari likieleza hivyo, ampongeza halmashauri manispaa ya Kigamboni kwa kuchukua hatua za awali. Hilo ni Jamvi la Habari ukurasa wa mbele. Nimeshika gazeti la Wamachinga hapa lasema kwamba kazi iendelee. Majaliwa awakaanga watumishi Kigamboni. Vikundi vya kijamii Chalinze vyapigwa msasa NMB kijiji Dei Miono. Agiza wanne wafikishwe mahakamani kwa tuhuma za kuchepusha milioni 165.6. Ambananisha mkurugenzi kuhusu swala la taa za barabarani, ataka Kigamboni ing'ae. TCRA yahimiza umakini matumizi ya mtandao. Bilioni 6 kukamilisha ujenzi hospitali ya manispaa Moshi, ununuzi wa vifaa tiba. Hilo ni gazeti la Wamachinga. Bilioni 100 kukamilisha mradi bonde la Mkomazi, gazeti la Wamachinga likieleza hivyo. Nimeshika gazeti la Uhuru likieleza ukurasa wa mbele kabisa, maandishi yalikuwa makubwa likieleza hivi: daktari afichua maambukizi kwa njia ya mkojo, chanzo kuugua figo. Balozi Nchimbi anika udhaifu wa wapinzani. Dr. Biteko, jamii itende mambo mema ya kuigwa. Rais Mwinyi mgeni rasmi maadhimisho ya wazee hii leo. Majaliwa akerwa madai ubadhilifu milioni 165.6. Polisi yaagizwa kumshughulikia baba anayedaiwa kumvunja mkono mtoto miaka 3. Hilo ni gazeti la Uhuru likiandika hivyo ukurasa wa mbele kabisa. Nimeshika gazeti la Majira likieleza hivi: mafanikio na changamoto za wanawake katika siasa. CRDB Bank yafikisha matawi 260 kwa taifa hili la Tanzania. Hungary imwagia sifa Tanzania kwa sera nzuri. Tanzania kupata uwekezaji mkubwa kutoka Japan. Dr. Mpango amwakilisha rais sherehe za uhuru huko nchini Lesotho. Majaliwa agiza watumishi wanne waburutwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Nimeshika gazeti la Habari Leo likisema ukurasa wake wa mbele kabisa maandishi iliyokuwa makubwa. Gazeti la Habari Leo linasemaje? Dr. Biteko ahimiza maisha ya kuacha alama, maisha ya kuacha alama. Biteko akiwa amesema hivyo. Mtoto aokolewa kwenye basi akipelekwa da pengo, thamani ya mtu si uwezo wa fedha. Watumishi nane matatani udhalifu wa Kigamboni. Bilioni 990 kuchakata majitaka kupata gesi mbolea. Uwekezaji wa Japan wafikiria trilioni 1.2. CCM wapinzani hawawezi kuongoza nchi. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Kasi nchi kujitosheleza mbegu yaongezeka. Gazeti La Majira, gazeti la Habari Leo likiandika hivyo. Majaliwa agiza washtakiwa haraka, ataka watumishi halmashauri wamalize migogoro ya ardhi. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiandika hivyo ukurasa wake wa mbele. Nimeshika gazeti la Mwananchi nasema kwamba uchaguzi Chadema Siribon yaikushinda akiwa mahabusu. Msimamizi wake aeleza sifa zilizombeba kushinda mwenyekiti kanda ya Pwani. Msomi aeleza alivyobebwa na kushikashi na anazozipata. Hilo ni gazeti la Mwananchi likieleza hivyo, mambo ikiwa moto kwelikweli. Janga jingine wagonjwa wa selimundu, gazeti la Mwananchi likiandika hivyo. Nimeshika gazeti hilo hilo la Mwananchi bado nikiendelea kusoma vichwa vya habari ukurasa wa mbele. Bei ya pumba kilio kwa wafugaji. TPDC kuchunguza visima vinavyotoa moto uko mkoani Mtwara. Nimeshika gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo linasema kwamba Mo Dewji tuache fitina, Shime aita 23 Twiga Stars, Kikwete napenda kucheka, Mkwasa alia na hofu ya Kenya. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kwenye michezo, Samia atia mkono mchezo wa masumbwi nchini Tanzania, amwaga pesa knockout ya mama, wadau wa ngumi washukuru sapoti yake. Mo ashusha ujumbe mzito mkutano mkuu wa klabu ya Simba ambapo umefanyika siku ya jana. Nimeshika gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma kabisa likiandika Ronaldo amtaki De Bruyne Al Nassr. Cristiano Ronaldo amesema kwamba anahitaji huduma ya Kevin De Bruyne huko nchini Saudi Arabia. Simba ya waza ubingwa Afrika. Goli la mama kutua katika masumbwi. Kocha JKT Queens afunguka mazito baada ya kuweza kutoa ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Nimeshika gazeti la Wamachinga Sports linasema kwamba Mohamed Dewji nitajenga viwanja Simba. Gazeti hili la Wamachinga ukurasa wa nyuma kabisa likiwa limemchora mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya Simba Mohamed Dewji, na huku likisema kwamba nitajenga viwanja Simba. Rais Samia atia mkono mchezo wa masumbwi nchini Tanzania. Yanga Simba macho Misri leo makundi yakipangwa. Kocha Azam ataka mabao mengi, kikosi Twiga Stars chatajwa. Mpole hajakata tamaa na ufungaji bora. Nimeshika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele kabisa. Katika gazeti la Mwanaspoti hapa imeandikwa picha mbili makipa hawa wa klabu kubwa barani Afrika. Yupo Djigui Diarra pamoja na Musa Kamara, na huku likisema kwamba draw CAF nyie mnatakaje? Makocha watamba yeyote aje tu, Simba imeamua. Mo Dewji ahidi mema. Sikia hii ya Max Aziz Ki avunja ukimya. Hilo ni gazeti la Mwana Sports likiandika mambo mazito kwelikweli kurasa wake wa mbele. Hapa utakuwa ni mwisho wa uchambuzi na usomaji wa magazeti ukurasa wa mbele siku hii ya leo. Nikutakia asubuhi njema, ikiwa leo ni Oktoba 7 ya mwaka 2024. Karibu sana, hapa ndiyo nyumbani kabisa mwa burudani kwa usomaji wa magazeti, vichwa vya habari vilivyoweza kuandikwa ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa nyuma. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii huko Instagram tunapatikana kupitia Chapesa Media, lakini vile vile kwenye TikTok pia tunapatikana kupitia Chapesa Media. Bila shaka tembelea kwenye kurasa yetu mama kabisa YouTube kule, ili uweze kupata update mbalimbali zinazoingia kwenye simu yako na ili uweze kufurahishwa na habari zetu kutoka hapa Chapesa Media. Kwa upande wa YouTube nenda pale subscribe ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi kwenye kurasa yetu wa YouTube. Mimi naitwa Mpekuzi.com, nilikuwa na kusomea vichwa vya habari asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 7 mwaka 2024, ikiwa ni siku ya Jumatatu. Nikutakia asubuhi njema popote pale ulipo nchini Tanzania.